Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni magoli matatu yote yalikuwa ndani ya eneo la penalty box, lakini pia unamuona Baleke ana tap in kulia, ana tap in kushoto na eneo lile lile mara mbili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo eneo la ulinzi la Coast lilikuwa haliko makini, kwa sababu wameruhusu magoli mawili ya aina moja. Penati nayo unaona ilikuwa na mushkeli kidogo, si kwamba haikuwa penati, ila aina ya ukabaji ambao waliufanya Coast, unaona jinsi gani penati ambavyo ilikuwa rahisi. Tayari mtu yuko na mtu anakimbia, alafu unaona kuna mwenzio anakuja kufanya marking, wewe uliye naye unaenda kumkwatua mtu wakati unajua yule mbele angeweza kusawazisha makosa yako. Kwa hiyo penati kwa imepatikana kwa muda kwa hiyo. Lakini pia michezo kama hii, ligi inavyoendelea, rekodi huwa zinatengenezwa, rekodi za kitimu na rekodi binafsi. Na rekodi binafsi ya kwanza imeanzia kwa mwamba huyu John Otos Baleke. Yeye mpaka sasa hivi kaishaweka kambani mara 5. Na hata msimu uliopita nilimwanalize hapa nikasema kama Baleke angekuwa ameanza msimu na Mayele Fiston Kalala kungekuwa na bato kubwa sana. Kwa muda mfupi aliofika, alikuwa tayari ndani ya mechi 5 ameshatia goli 8 kama tunakumbuka. Na kuna muda ilifika wastani wa muda aliocheza na goli ilifika dakika 63.3, kwamba kila baada ya dakika 63.3 unaona yeye ameweka kamba. Kwa hiyo unaona alianza vizuri sana na angeweza kukompete, lakini aliishia na goli 8. Msimu huu sasa ameanza fresh na mpaka sasa ana goli 5, na kwa dakika alizocheza ni dakika 189. Dakika 189 goli 5, unakuja kupata wastani wa dakika 37.8 kwa kila goli.
Ameingia kambani.
Kwa hiyo wana Msimbazi kila baada ya dakika 37.8 ligi kuu mpaka sasa wanasherehekea goli la John Otos Baleke.
Kila
Kwa hiyo yani kiufupi, kabla hata half time tayari mwamba anakuwa amesha yes, na nilisha declare interest kwamba mimi namuweka katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora msimu huu.
ndio. Baleke atakuwa ameshawafurahisha.
Kwa hiyo yeye yuko tayari. Wengine sasa wajitafute kwenye timu nyingine kwenda kuanza kushindana naye pale. Kwa hiyo hiyo pia ni nzuri sana kwake. Kimataifa kuna nafasi alikosa zikapigwa kelele nyingi, lakini unaona anakuja anafunga magoli matatu, na yeye pia inampa confidence kuelekea tena mchezo dhidi ya Power Dynamo ambao utakuwa weekend.
Amewashona mdomo wale waliokuwa wakimsema.
Lakini pia kulikuwa kuna kelele nyingi sana za Zimbwe pamoja na Kapombe, wamechoka mara vile mara vile, sawa.
Na Kapombe, oh amechoka, oh imepanda ikashuka.
Lakini jana tunamuona Kapombe anatiririka vizuri, sawa. Inawezekana game ilikuwa tayari ina mtu mmoja chini, lakini mchezaji anaweza akacheza vibaya vile vile hata kama timu inacheza vizuri. Lakini mwangalie Kapombe jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Zimbwe mpaka sasa ana assist 2 tayari, ana contribution ya goli 2 katika timu yake, ambayo moja jana na nyingine katika mechi iliyopita.
Ndio. Ndio.
Lakini pia msimu uliopita mpaka anamaliza Zimbwe alikuwa na assist 5 tu. Sawa. Mpaka sasa ana assist 2. Kwa hiyo inawezekana msimu huu pia akacontribute magoli mengi zaidi na zaidi. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Zimbwe. Lakini
Kumsema mchezaji kama huyo hapa ni kumdisrespect.
kuna ile kumanalyze na kusema kutokana na performance ya mechi.
Kumsema vibaya.
Lakini kuna ile sasa watu wamesha generalize kwamba huyu tayari, na hii Watanzania tunao wengi sana ambao tunapenda hii kumwamua tu kumtoa mtu mchezoni. Kaseja ni muhanga wa hiki kitu.
Ndio.
Kaseja amestafishwa soka huko, yeye hataki kustaafu. Watu wanakuambia ameshacheza muda mrefu, watu wanakuambia ameshachoka. Lakini ukimwanalyze yeye na vijana bado yeye yuko vizuri.
Bado yeye yuko juu.
Alikuwa na takwimu nzuri, clean sheet nyingi, lakini watu wakaamua tu bwana amecheza muda mrefu basi tumtoe kwenye system.
Acha tumvushie hili basi.
Kwa hiyo tuwaache watu wajiexpress mpaka pale ambapo wao wataona inatosha. Lakini kwa upande mwingine Simba wanaendelea sasa na rekodi yao ya unbeaten 26 hii. Jayo hii ya 26.
Hii ni ya 26.
Unaelewa? Ya 20 na ngapi?
26.
Safari ni ndefu lakini bado unazidi kuzipunguza. Na ukiangalia Simba inavyocheza, sijui timu gani ambayo inaweza ikawazuia.
Bado 23 nyingi.
Bado 23.
Ili kuwashona mdomo mashabiki wa Yanga.
Bado 20 na, yani ili kuvuka rekodi bado 24
4.
24. Ili wawashone mdomo mashabiki wa Yanga.
kuvuka rekodi ya 49. Ndio. Lakini pia hii ni mechi ya 6 mfululizo Simba anashinda goli 2 na kuendelea akiwa nyumbani. Kwa hiyo Simba kwenye ligi kuu akishafika uwanja wa nyumbani tayari ana goli 2 kwa mechi 6 mfululizo hizi hapa kwa rekodi zake. Na kwa Coast ilikuwa ni mwendelezo tu, lakini kwa upande wa Coast yeye ni mechi ya 14 ugenini bila ushindi.
Na pia anaendelea kuruhusu magoli katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mechi ilikuwa, na niliweka hapo prediction yangu na imeenda vile inavyotakiwa. Sijaona watu wote wakinipongeza, lakini nikienda kidogo ya mambo yakienda ndivyo sivyo, nakula mineno.
Ndio, hiyo ni kawaida.
Nakula mineno, lakini si unajua ni mchezo ambao nilitarajia utakuwa hivi, nilitarajia Simba atashinda na wameshinda. Na kwa upande wa baada ya mechi kuisha, nje pale kulikuwa kuna mzozo mwingi sana. Watu wanaiongelea Simba inacheza mpira mbovu, mara magoli ni machache, wanataka magoli mengi. Tayari magoli matatu, una mechi ya kimataifa, lazima wachezaji watunze energy.
Energy.
Lakini pia kulitokea scenario ya Inonga kwa wachezaji ambao unaona wakienda pale wakina Ajibu wameshika vichwa nani, kisaikolojia unaweza kuona kabisa kuna watu sehemu ya kuweka anatoa mguu, unajua ile ili kupunguza hata riski ya injury, na tayari unaongoza.
Inonga, yes.
Kwa hiyo mimi naona hizi kelele za wana Simba, benchi la ufundi lisiwatoe mchezoni, wako vizuri, timu imecheza vizuri, imepossess pasi 600. Unataka nini zaidi? Unataka wacheze vipi ili uridhike? Kwa hiyo kwangu mimi naona mashabiki wa Simba wanajitoa mchezoni wenyewe, timu yao inacheza vizuri na wanashinda. Wana alama ngapi sasa hivi? 9. Magoli mangapi?
Wametai na Young Africans.
Yeah,
Wamepishana magoli mawili tu, matatu.
magoli 4, mawili, matatu.
Ndio.
9.
Goli 9. Unataka nini kingine? Kwa hiyo
Tuna latest update kutoka klabu ya Simba kuhusiana na Henock Inonga. Kwa hiyo usikae mbali kuhusiana na hilo, tutakueleza, lakini naomba nikupe maneno mazuri sana kuhusiana na Atlas Schools, Atlas, shule za Atlas, sawa eh?
Ndio.
Za Atlas Pre na English Medium, sawa eh?
Ndio.
Pamoja na secondary school zilizopo Ubungo na Madale Dar es Salaam zinakuletea Atlas Schools Half Marathon Season 5 ambayo inafanyika tarehe 14 mwezi Oktoba 2023, siku ya Nyerere Day. Kwa pamoja tushiriki kukimbia kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, ambapo kila mshiriki atajipatia fulana, nambari ya kukimbilia, waistband, free nyama choma itakuwepo, medali na pia kutakuwa na burudani kemkem. Lengo la mbio ni kuhamasisha kupinga ukatili dhidi ya watoto. Kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washindi wa mbio na watoto pia. Jisajili hivi sasa kwa shilingi 35,000 tu kupitia nambari hii hapa 59, na wewe makini iandike hii hapa 59 27 38 0. Unaweza ukawasiliana nao kwa nambari hii hapa 0715651656 au 0787651656. Atlas Schools Marathon imeletwa kwenu na Atlas Schools.
Kabisa kabisa, tunampa fursa hapa Hatim. Hatim, swali langu litajikita katika eneo hili hapa. Simba katika michezo mitatu ya ligi kuu ambayo amecheza, mechi na Mtibwa Sugar, mechi na Dodoma Jiji na mechi ya jana dhidi ya Wagosi wa Kaya, ukiunganisha na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, nataka jicho lako liuangazie mchezo wa jana. Kuna kipi kimebadilika kutoka katika michezo hii ambayo amecheza awali na mchezo wa jana?
Nafikiri kwanza jana ilikuwa ni professional performance. Unajua ni vizuri pia ukawa unaheshimu kile ambacho kinaweza pengine kikafanywa na mpinzani wako hata pale ambapo anakuwa yuko pungufu dhidi yako. Unajua wakati mwingine pia ni rahisi kujisahau katika mazingira ambayo pengine unaweza ukahisi labda mpinzani yuko pungufu, basi unaweza ukajisahau, na unapokuwa unajisahau wakati mwingine timu yenye watu 10 inaweza vile vile kutumia mashambulizi ya kushtukiza kila hapa na pale. Kwa hiyo kwanza ni kusema kwamba waliumanage mchezo vizuri, yani kwamba walihakikisha kwamba kwanza tunalinda kile tulicho nacho, alafu pia tunadhibiti hatari yoyote ambayo inaweza kuelekea kwenye lango letu, kwa maana pia kumaliza na clean sheet ni muhimu vile vile. Nafikiri inakuwa inakera kidogo pale ambapo pengine unakuwa unacheza ukiwa umetimia, alafu bado unajikuta pengine unaruhusu goli moja mawili, kidogo inakuwa haileti taswira nzuri. Kwa hiyo ni vizuri walivyofanya kumanage mchezo ili kuhakikisha kwamba hata kama pengine panakuwa hapana wepesi wa kuongeza zaidi magoli, kwa sababu matatu bado ni mengi, basi na wewe pia usiruhusu magoli, kitu ambacho kimeonekana kuwa kama ni changamoto kidogo, hasa wanapokuwa wanasimama pia Kennedy pamoja na Che Malone. Nafikiri unakumbuka hata mechi ya ligi kuu ambayo Simba waliruhusu goli 2 dhidi ya Mtibwa ilikuwa ni kwenye ukuta ambao ulikuwa na Che Malone pamoja na Kennedy. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana wao kuwa na discipline ya mchezo Ili walau huu ukuta uweze na wenyewe kuondoka ukiwa na clean sheet kwenye mchezo wa jana. Lakini pia kwa ujumla hata ukiangalia kwenye mchezo ambao umepita wa kimataifa pia waliruhusu goli zingine mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kiukweli kuhakikisha kwamba kwanza unamaliza ukiwa hujaruhusu goli, na tangu hapo pia goli tatu zinakuwa zinajitosheleza. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wameumanage kwa kiasi kikubwa sana mchezo vizuri pengine kuliko michezo ambayo walikuwa wamecheza kipindi cha nyuma.
Na je, unaiona Simba ikiendelea kutengeneza ile balance kutoka eneo la ulinzi kuja kiungo na ushambuliaji, kwa maana zile pattern kuweka muunganiko zaidi kwa mchezo wa jana?
Nafikiri ni kitu ambacho kinakuja vizuri. Nafikiri kuna wachezaji ambao jana kiukweli timu ilipokuwa haina mpira walifanya kazi nzuri. Mmoja wao alikuwa ni Miquissone. Yaani kwamba ukiachilia mbali kwamba walikuwa wameperform vizuri walipokuwa na mpira, of course wakiwa wao ndo wamewazidi wapinzani wao, lakini pia hata kwenye nyakati ambazo walikuwa 11 kwa 11, kuna mara kama mbili tatu nafikiri nilimwona Miquissone hivi, hata ukiangalia bao la kwanza yeye ndo alilazimisha makosa kwa Lameck Lawi, Chama ndo akaja akauokota ule mpira pale akaweka mpira kwenye nchi ya Kabaleke. Lakini pia huyo huyo Miquissone kuna wakati ambao timu ilikuwa inashambuliwa upande wake wa kulia ule ambao yeye anatokea akiwa na Shomari, na haraka sana akaja akamsaidia Shomari, na isitoshe yeye ndo akaenda akaunasa ule mpira kutoka kwa mchezaji ambaye alikuwa anashambulia upande ule na akaweza kuanzisha tena mashambulizi kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nafikiri kuna interchange nzuri ya kuzuia. Kuna wakati unakuja unamwona Mzamiru ana slot in upande wa kulia kule, kuna wakati unamwona Ngoma naye anarudi kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa kuna uharaka na umakini wa wachezaji hasa kwenye eneo la kushambulia ambao walikuwa wanaonekana kama vile wanachelewa.